Wakati kukiwa na jitihada kubwa zinazofanywa na mashirika yasiyokuwa ya serikali pamoja na serikali yenyewe kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na kukabiliana na vitendo vya ukatili, hii leo katika wilaya ya Simanjiro mtu mmoja amekatwa shingo yake kisha muhusika kutoweka, jambo ambalo limevuta hisia kwa wananchi, ambapo hapa baadhi ya wananchi wanaeleza.
Kama kuna watu wengi wanaogopa hata kuchinja kuku, wanakuwa na hofu. Hivi sembuse kuutoa uhai wa mwanadamu mwenzako ni kitu kigumu mno. Lakini ninachoamini ni kwamba pale viongozi wa dini watakapoamua kuchukua jukumu hili kwa uzito unaoonekana, wakaplay kwa nafasi yao, mi naamini kwamba yawezekana haya matukio yakapungua. Lakini pia mi niwaombe viongozi wa dini na hata viongozi wa mila pia, hebu wajitahidi kukaa na familia. Zamani watu walikuwa wanakaa na koo kwa koo. Kuna watu walikuwa wanakaa, wazee wa mila wanakaa na vijana, wanakaa na watu wazima kuongea nao masuala kama haya. Mimi nafikiri wale wakichukua jukumu hilo kuelimisha watu, viongozi wa dini wakachukua nafasi yao kuisaidia serikali kwa ajili ya kukomesha mauaji haya ya kikatili, mimi naamini itawezekana, sababu ni kitu kigumu mno kuutoa uhai wa mwenzako.
Nafikiri elimu iendelee kutolewa. Najua elimu inatolewa, serikali ipo na serikali za mitaa zipo, mpaka wenye viti wa vitongoji wapo. Kwa hiyo tukio hilo linapofanyika, watu wa jamii itakuwa inajua kabisa na majirani wanajua watu wenye tabia kama hizo. Kwa hiyo elimu itolewe, lakini pia serikali ifanye kazi yake, sheria ichukue mkondo wake, na watu kama hao wakithibitika wapotezwe kabisa na serikali, sheria ifuate mkondo wake.
Tumemtafuta kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa Manyara kuzungumzia tukio hili, ambapo pamoja na mambo mengine hapa anathibitisha, lakini kisha akatolea ufafanuzi.
Marehemu alikuwa anajulikana kwa jina la Thomas, miaka 30, mkazi wa Losinyai. Ukatili uliofanyika hapa ni wa mtu kujichukulia sheria mkononi kwa kumkata mwenzie na kitu chenye ncha kali shingoni hadi kupelekea kifo chake. Mpaka sasa hakuna anayeshikiliwa 100%, ila kuna baadhi ya watu walihojiwa hojiwa tu kwa ajili ya kupata taarifa muhimu za kuwezesha kupata wahusika namna walivyokuwa na walikoelekea, kama watu waliwahi kuwaona kidogo.
Mbali na tukio hili, tumepata taarifa kwamba kuna mtu mwingine naye amekatisha maisha yake kwa kujinyonga. Mazingira yake ilikuwaje, kamanda?
Tukio hili la kujinyonga lilitokea huko kijiji cha Nalosoito, wilaya ya Simanjiro, na marehemu alikuwa akijulikana kwa jina la Ruben Nyagero, miaka 60, ambaye mwili wake uligundulika na ndugu yake akiwa juu ya mti akiwa amefariki baada ya kujinyonga kwa kamba. Yaani mwili umekutwa tu unaning'inia juu ya mti. Uchunguzi unaendelea kufanyika.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chomvi.